Ajali mbaya imetokea maeneo ya Kimara Stop Over jijini Dar es Salaam na kusababisha vifo vya watu watatu wanaosemekana kuwa ni madereva wa pikipiki. Ajali hiyo imetokea majira ya usiku wa kuamkia leo baada ya lori lililoacha njia na kuwaparamia watu walioko pembezoni mwa barabara na kuwagonga. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila aliweza kufika kwenye eneo la tukio na hii ndiyo taarifa fupi aliyoitoa.
Ndugu waandishi wa habari, hapa tupo Kimara Stop Over. Mimi mkuu wa wilaya ya Ubungo, lakini pamoja na RPC wa Kinondoni. Lakini hapa nyuma yetu wapo wananchi ambao wamekuja kutoa msaada na kushuhudia ajali hii ambayo imetokea. Ajali hii imetokea na ambayo mpaka muda huu tumetoa miili mitatu ambayo inasemekana walikuwa ni madereva wa pikipiki. Lakini pia tumetoa pikipiki ambazo kwa idadi ni nyingi kidogo kuliko watu tuliowakuta. Na kwa mantiki hiyo, taarifa ya jeshi la polisi itaweka bayana kuhusu idadi ya pikipiki, ajali imetokea saa ngapi, chanzo cha ajali hiyo, pamoja na taarifa zingine nyingi ambazo ni za msingi. Pamoja na haya, tuendelee kuwashukuru sana Watanzania wote na hasa wana Stopover ambao wamejitokeza hapa moja kutoa msaada, lakini tushukuru sana pia kampuni ya Raphael Logistics pamoja na makampuni mengine yaliyojitokeza kwa ajili ya kutoa msaada wa vifaa hivi vya crane ambavyo vimefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nitoe pole kwa mkuu wa wilaya wa Kinondo, wa Ubungo kutokana na vifo vya watu watatu ambao vimetokana na ajali hii ya gari kuhama njia. Nitoe pole pia kwa askari wa usalama barabarani kwa sababu ilikuwa ni usiku, lakini hapa kwa kuwa niko na RPC basi atatoa taarifa kwa ufupi na kwa utaratibu kwa kadiri ambavyo taarifa zitakuwa zinaendelea kukusanyika. Kwa hiyo ndio taarifa kwa muda huu, na sasa hivi ni saa 9 kamili na hapa tuko kutoka saa 7, na ajali hii taarifa zaidi zitaendelea kutolewa kadiri tunavyozidi kupata taarifa, lakini mpaka muda huu hatujapata tena mwili mwingine, na kontena hili sasa limekwisha nyanyuliwa kwa asilimia 95. Tumejithibitishia kwamba hakuna tena mwili mwingine.
Wananchi ambao kwa kweli wametusaidia katika uokoaji kwa maana ya msaada hapo eneo la tukio. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miili ambayo imepatikana eneo hili ambayo upo uwezekano mkubwa wamepoteza maisha ni watatu, na pikipiki ziko pale ambazo tumechukua ni zaidi ya 6 ambazo kwa kweli upo uwezekano kwamba walikimbia kujiokoa, zimekutwa eneo la tukio. Kwa kuwa ni mapema, tukipata tutatoa chanzo cha ajali kwa sababu imetokea usiku. Tuko hapa masaa mawili, tumekuja hapa katika hali ya taharuki tukiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa kweli imekuwa ni ghafla sana. Kwa hiyo taarifa kwa kirefu tutaitoa baada ya kuwa tumeshajua chanzo cha ajali hii. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Habari Simulizi, kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara na michezo, karibu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.